Hello ladies and gentlemen, karibuni katika The Package ambayo inakujia kila siku ya Ijumaa, Jumapili na Jumanne, right? And mimi hapa I'm going by the name Neema Official, niko na mwenzangu Yeah.
Jed Gadi.
Hii ni The Package ya kadhaa ambayo itakupatia wewe mwanga wa kujua mambo mbalimbali katika kipindi hiki.
Yep.
Cha kufanya tu wewe hapo usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment pale ambapo unaona umepata idea fulani na sisi hapa tutaifanyia kazi. Na siku ya leo bwana, humu ndani au hapa tutakuwa tuna na siku ya leo bwana, tutakuwa tuna mambo mbalimbali ambayo tunaenda kuyaongelea, si ndio eh?
Yeah. Mhm.
Jambo la kwanza ambalo tunaenda kuliongelea it's all about unadhani wazazi wanafeli wapi katika kutimiza majukumu yao kwa watoto?
Kwa watoto, yeah.
Yeah. Na ya pili tunaenda kuongelea
Na leo tunaongelea kwenye Love Bites, tutakuwa tunajadili ni vitu gani vinasababisha watu kucheat kwenye mahusiano. Yeah.
Yeah, so the real life tutaongelea about wazazi wanafeli wapi katika kutimiza majukumu yao kwa watoto.
Mhm. Yes.
Alafu kwenye Love Bite tutaweza kuongelea masuala mazima ya ni nini kinapelekea kucheat katika mahusiano. Hii ni the package ya dakika kadhaa tu ambayo unaweza kuitazama hapa na unaweza kutupata vyema kabisa kutoka Sessan Media, lakini pia tuko chini ya udhamini mkubwa sana wa Sessan Products, products za mafuta ambao ni halisi kwa ngozi halisi, lakini pia ni asali, asali yenye ujazo na asali nzuri yenye kuvutia na viwango vyote ambavyo vinapatikana katika asali iliyo bora vinapatikana katika asali ambayo ni Sessan Honey, right?
Mhm. Yes. So nafikiri Naimo, tukianza kuongelea kwa nini wazazi, I mean, ni wapi wazazi wanafeli kwenye malezi kwa watoto wao.
Yeah.
I think kitu cha kwanza mi nafikiria, I mean, kitu cha kwanza kinachochangia wazazi kufeli kwenye malezi ni wazazi kuzingatia kazi zaidi. Wengine wanawapa kipaumbele kutafuta pesa zaidi, yani wako very busy, okay?
Kuliko family.
Wanaachia watoto wao kwa dada wa kazi. Yeye akiamka asubuhi anaenda kazini and then mtoto anabaki na dada wa kazi, akirudi amerudi ako very late and then mtoto maybe amelala. So unakuta inapita muda mrefu hata katikati ya wiki wao kuonana. Anatoka mapema, akirudi watoto amelala, mzazi anahangaikia pesa pesa pesa, yuko busy na kazi. So unakuta anashindwa ile kuweka bond, anashindwa kumwelewa mtoto wao ama watoto wake because anaachia kila kitu dada wa kazi. Wewe unafikiriaje hapo?
Nikuulize swali la kizushi.
Yeah.
Kwa upande wako unadhani kwamba kati ya pesa na mtoto iko wapi kinaanza?
I think mtoto kwanza for me. Let me say about me.
Okay, unaweza ukamlea mtoto bila kuwa na pesa?
Lazima uwe na pesa lakini mtoto kwanza, as in lazima u make time, like awe priority yako, lazima u make time kwa ajili ya watoto wako ama mtoto wako before hata ufikirie mambo ya kazi, okay? Yani kuna vitu vingine hata pesa haiwezi, hata ukitafuta pesa kiasi gani, kuna vitu ambavyo pesa haiwezi fix, okay? Money cannot fix everything, okay? Kwa hiyo ile bond, kumuelewa mtoto wako zaidi, kumjua, kujua anapenda nini, anakuaje. Kuna vitu vingine mtoto anataka kuongea na mama, like mtoto na mama, kama mtoto wa kike na mama hivyo. So ukimwachia dada wa kazi mtoto wako kila siku, wewe unahangaikia na kazi, utafail because okay, utakuwa na pesa lakini unaweza poteza watoto.
Yeah, so tulikuwa tunajaribu kuweka mambo clear hapa kwamba jamani, wazazi wale ambao mnayapa majukumu kipaumbele kuliko family au mnaipa kutafuta pesa kipaumbele kuliko family, that's not fair.
Yeah.
Mnatakiwa pia mjue kumanage muda wenu kwamba watoto wana muda wao au family at all ina muda wake, unatakiwa ujue kubalance kwamba muda wangu hapa ni wa kazi, lakini pia muda wangu hapa ni wa mambo ya nyumbani.
Yeah.
Obviously mtoto akikosa malezi ndo chanzo cha kuharibikiwa.
Exactly.
Unakuta mtoto ana makundi ambayo hayaeleweki kwa sababu mzazi haumuonyeshi njia sahihi ya yeye kupita.
Yes.
Maybe anatamani apate hata muda wa kukaa na wewe kuelezea matatizo yake, lakini you don't care. Wewe tu uko busy na kazi zako. Ukifika hapo mtoto anaendeleaje, as long as unaona mtoto anapumua, ni mzima, amevaa, ameoga, unaona it's okay.
Yeah.
Hiyo inakuwa sio poa. Lakini pia mambo ya social network.
Kabisa.
I say globalization sasa hivi imetuharibu au imeharibu kizazi cha sasa hivi naweza nikasema, kwa sababu globalization unakuta mzazi, sijui niweze kuwekaje hii kitu clear, lakini unakuta mzazi hana time ya mtoto wake, let's say mtoto ni mdogo, hana time ya kuangalia mtoto wake kwamba maybe huu ni muda wa kumpa chakula, ni muda wa kunywa uji, yuko busy just maybe Instagram, WhatsApp.
Yeah. Yeah. Yani Neimo, ndo tulikuwa tunasema apart from kazi, kuna mzazi mwingine yupo nyumbani, okay?
Yeah.
Kama ulivyosema, mzazi yuko nyumbani, she's there, she's present physically, like Not mentally, not emotionally.
Yeah. Sure.
Yani yuko na simu, yuko na laptop, yuko na, yani just busy with the phone. Okay, mtoto yuko pale lakini mzazi yuko nyumbani lakini yuko busy sana kwenye simu, yani hata hana haja kujua mtoto ana, unajua unashangaa mpaka mzazi mwingine ukimuuliza wanasahau hata birthday za watoto wao, wanasahau hata okay, I have my baby girl anaitwa Nemo, lakini hajui anapenda nini, hajui her favorite color.
Yeah, unakuta hawajui.
Hivyo ni vitu vidogo, lakini watoto pia wanafurahia kwamba my mom anajua siku yangu ya birthday, anajua anapenda nini, anajua my favorite color, anajua my favorite sport. Wazazi wanakuwa hawajui, yani they are clueless about their children. Sio vizuri. Kwa hiyo wazazi wengi tunashauri create time. Unaweza ukawa kazini, lakini jaribu kutenga muda hata kama ni weekend kutoka na watoto wako, hiyo inasaidia. Kutoka na watoto na family kiujumla, mna bond, okay? Hapo kama wiki nzima umekuwa busy, tunakubaliana na hilo, lakini try to bond with your kids, try to bond with your family, okay? Yeah, itasaidia.
Yeah, and apart from wa mama, hapa sasa tuache kuongelea wa mama, tuende kwa baba.
Yes.
I think pia wazazi wa kiume au wa baba pia wana nafasi zao katika family.
Yeah.
Wazazi wengi wa kiume wanasemaga mtoto wa kiume, mtoto wa kike na baba, mtoto wa kiume na mama.
Yeah.
Lakini isiwe kitu ambayo inakaa kwenye mental zetu kwamba mtoto wa kike na baba, mtoto wa kiume na mama.
Na mama.
Like wazazi wote mtakiwa mplay part.
Yeah.
Mtoto akiona kwamba anakosa muda wa kukueleza matatizo yake mzazi, ni kwamba kwanza anaweza katafuta mtu ambaye ana uwezo wa kumsikiliza.
Kabisa.
Sasa hapo pia atapunguza upendo kwako, lakini pia atapunguza muda wa kuspend na wazazi wake.
And that is very bad because kila mtu nje anaweza akamshauri mtoto wako vizuri.
Yeah?
You as a parent lazima uwe karibu na mtoto wako, kwa sababu akitoka nje, okay, amesema okay, my mom is busy, wacha nitafute mtu mwingine, maybe a friend, unaona, ama maybe hata kama ni mwalimu ama mtu jirani.
Yeah.
Sio kila mtu ni mzuri, na akishaona yule mtoto weakness yake ni kwamba hana bond na wazazi wake, atamuonyesha ule upendo, lakini atatake advantage. Okay, so your kids watakuwa kwenye not safe hands.
Yeah.
Let me say they'll not be in a safe hand, okay? Kwa hiyo the safe place to keep your kids ni kwenu wazazi. Baba, mama, create time, mwe na ile muda wa kubond, muulize anapenda nini.
Kukaa na family.
Sometimes kuna shida, like muelewe mtoto wako, kuna shida anayo fulani anataka kuongea.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa rafiki na mtoto wako atakuwa free. So make your kids as your friend, sawa? Usikuwe very busy, very strict. Wapeni time, wapeni upendo, wafurahie. So na wao watakuwa open. Ukiwa open kwa mtoto na yeye anakuwa open kwako, anashirikisha kuliko ashirikisha nje.
Lakini pia kwenye siku za weekends kama Jumamosi na Jumapili, you can take your family out, right?
Yeah.
Yani unakuja zako maybe umetoka kazini, hizo siku hizo, I mean Jumatatu mpaka Ijumaa za kazi, basi hizo siku za umekosa kabisa muda wa kukaa na family. Try kwenye weekends basi kutafuta muda au kupata muda wa kukaa na family, eh?
Yeah. Yeah.
Like mnatoka out, mnampeleka sehemu, unamnunulia vitu vyenye mtoto anapenda, unafanya kumweka close.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni kwamba pia unapelekea mtoto anakuwa ni vyepesi sana kwake kuongea shida zake.
Kabisa.
Unakuta mtoto ana shida, you don't know, ukiondoka mfanyakazi au dada wa kazi anamtreat vipi, na unakuta anashindwa kusema, lakini just because huna muda wa kumsikiliza, huna muda wa kukaa naye, yeye pia anakuwa afraid, yani ana afraid kukuambia kwamba anaogopa.
Anamtreat vipi yule mtoto? Yes. Yeah.
Lakini ukimfanya mtoto rafiki, anajua mambo mengi sana.
Anakuwa, yeah, anakuwa your friend. Alafu Nemo, kitu kingine naweza nikaongezea hapo, ni wazazi wanapofeli ni kwamba unamwambia mtoto, sikiza, watoto wadogo kuanzia umri mdogo, miaka 5 mingapi, wanaangalia, wanasema wana group, kuna ile age group, wanaangalia unachokifanya, mtu mzima aliyeko mbele yake unachokifanya ndo wanapick, ndo wanachokifanya.
Yeah. Wanachukua. Yeah.
Kwa hiyo akiona mama anakula akitumia simu, na yeye atasema kumbe ukila ukitumia simu ni kitu kawaida because mama anafanya, baba anafanya. Kwa hiyo muangalie vile vitu mnavyofanya mbele ya macho ya watoto wenu, ndio hivyo hivyo wanavipick, ndo anakuwa kama jinsi ilivyo. Kwa hiyo try to be a good example kwa watoto wenu, because mkishakuwa mfano bora atafuata. Mama akisha kusema ikifika muda wa kula tunaweka simu zetu pembeni, tuna, lakini ukimwambia ikifika muda wa kula guys, wote mko kwenye dining table, put your phone down, mnakula chakula, lakini bado wewe mama kama au baba mnafanya nini? Bado mnatumia simu. Hiyo itapendeza because ataona kama bado it's unfair. Why unasema sisi tuweke simu pembeni na bado mama anatumia simu? Kwa hiyo kile kitu unachokifanya mbele ya watoto wenu lazima kiwe kitu, let it be positive, okay? Kwa hiyo na wao wana pick.
Yeah.
Kwa hiyo they learn from what they see. Wakiona unafanya kitu fulani na yeye anafanya hivyo hivyo. Ukiongea kwa sauti ya juu, mama au baba umezoea kushout, Yaani kitu kidogo kimetokea, you're shouting. Kitu kidogo kimetokea, unafoka. Kwa hiyo mtoto naye anazoea ile sauti ya anaona kama ndio maisha. Kwa kupayuka, kwa kupiga kelele, matusi, wana pick hivyo vitu. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo, lakini wazazi pia waviangalie. Ukiongea kwa upole, ukianza kumwomba msamaha, unajua hata wazazi wanastahili pia kuomba watoto wao msamaha wakikosea, Neema.
Of course, yeah.
Yeah, mtoto ana learn.
Na mtoto ana moyo.
Yes, ana learn kwamba mtu akikosea pia anastahili aombwe msamaha.
Yeah. Anatakiwa apologize.
Ukifanya kosa una apologize. Kwa hiyo mtoto kama mama kama mama ama baba kama baba, ukiomba msamaha, unaongea vizuri, inasaidia mtoto pia anakopi. So inakuwa vizuri, anakuwa na maadili mema.
Lakini pia kuna ile ukimzoesha mtoto kukuona kwamba wewe ni dependent sana.
Yes.
Tuseme mzazi mmoja ni dependent kwa mzazi mwingine.
Yeah.
Yeye pia akilini kwake au kwenye fikra yake atajiwekea kwamba okay, kumbe it is what it is, kwamba yani nikiwa mkubwa na mimi nitakuwa sitafuti, nitakuwa na depend kwa someone ambaye nitakuwa nao.
Kabisa.
Kwa hiyo guys, wazazi mjifunze yani mjue kwamba mnachokifanya watoto pia wanaaffectika au wanachukua vitu ambavyo mnavifanya.
Yeah. Wafundishe ku work hard. Yes. Yes. Yeah.
Kwa muwe mnajitahidi kuwa perfect kwenye baadhi ya mnafanya mbele ya watoto.
Yes.
Licha ya hivyo pia masuala mazima ya imani, ibada kanisani au msikitini,
Mhm. Kabisa. Kabisa ni wazazi wanaambia watoto amka asubuhi nenda kanisani, lakini yeye amelala.
yeye haendi.
That's the problem.
Hiyo inapelekea mtoto pia na yeye anakuwa affected, anaona kama mama haendi, why me?
Chukua familia. Yes. Yeah.
Na hiyo unakuta hana time ya kwenda, au anaweza akaamka tu maybe kwa kuwa uende umemforce aende, anaenda anaishia kwa marafiki zake just having fun, alafu anarudi kwamba ametoka kanisani. Just because you don't care, unamwambia tu aende, humpi usimamizi wowote kwamba anaenda kanisani, au muonyeshi kwamba ukiwa sehemu takatifu maybe unatakiwa ubehave vipi, uwe vipi, uvaeje, uongeeje.
Yeah. Uvaeje? Yeah.
Unajua mambo mengine bwana tunajitakia.
Kabisa. Then na complain watoto wangu hawana adabu, hawana heshima and all that.
Yeah.
Kumbe wewe mzazi wanapick vitu vingi sana kutoka kwa, nikwambia 80% ya watoto wanapick tabia kutoka kwa wazazi wao ama watu wanaowazunguka. Hata wadada wa kazi, anavovaa, anavobehave, anavotalk, the way they talk. Mtoto pia akiwa mdogo anapick. Kama ni mtu wa matusi unashangaa na yeye anaanza kuwa mtu wa matusi, mtu wa vurugu. So unaangalia pia watoto wako wanakuwa around which kind of people. Kwa hiyo kama unaangalia dada wa kazi pia muangalie, muassess vizuri ni mtu wa aina gani anayekuja kumlea mtoto wako. Marafiki zake wajue ni watu wa aina gani. Ndugu zako pia, kuna ma aunties, kuna ma uncles around, cousins.
Yeah.
So lazima guys tujue wazazi lazima muwe careful, kuangalia mtoto wako anakuwa kwenye mikono ya watu gani.
Afu Jade, nimekuja kugundua kwamba wazazi wengi wanaogopa kuwaadhibu watoto.
Exactly, that's the point.
Wanaogopa sana kuwaadhibu. Yaani wanaona kama vile sijui yaani nitamuumiza, but kumbuka sio lazima kumpiga mtoto. Unaweza usimpige lakini ukatumia adhabu za kumtengeneza kiakili na asirudie kosa
Yes, kuna adhabu nyingi. Na umwadhibu ukimwambia amekosea nini. Yaani just don't punish your kid bila kumwambia makosa.
bila kumwambia kosa. Yeah.
Yes.
Kwa pia mimi naona kama vile ukiona mzazi, ukiona mtoto ameenda wrong, ukiona mtoto amekosea sehemu fulani, jaribuni kuwa mnawaadhibu kwa njia fulani.
Yeah.
Sio lazima kwa fimbo au viboko, no.
Yeah.
Unaweza kumwadhibu njia ziko nyingi.
Unaweza ukamnyima vile vitu anavyovipenda ama unamzimia TV for some hours.
Asiende kucheza. Yeah, maybe mtoto anapenda kucheza, asiangalie TV, asiende kucheza, just asettle ndani, akae.
Yes.
Kula anakula kila kitu anafanya, lakini hakuna kufanya hiki. Vitu yani anavyovipendelea kuvifanya, unamzuia asivifanye.
Yeah, kama mtu anapenda maybe anapenda swimming.
Next time atajitahidi kwamba asirudie kosa ili kwa ajili aweze kuvifanya vitu ambavyo anavipenda, kwa sababu pia na believe kwamba watoto wanapenda sana furaha.
Yeah. Wanapenda furaha. Kwa hiyo mtoto wako kama anapenda sana kwenda kucheza mpira on Saturdays na amekosea kitu fulani, unamwambia today hautaenda kucheza football.
Yeah.
Ama anapenda kuswim, unamwambia today this Sunday hautaenda kuswim kwa sababu ulifanya kitu fulani na fulani mpaka ujirekebishe.
Yeah.
Kwa hiyo ni viadhabu vidogo vidogo of which vinaweza vikawa change mindset zao.
Vinavyomjenga.
Sio lazima umchape, sio lazima umpokee, umtukane. No, no, no.
Sure.
Kuna adhabu mbalimbali. Kwa hiyo guys, parents tunawasihi sana kuweni mfano bora kwa watoto wenu na wenyewe watafuata mfano. So,
Alright, this is the package. Nazidi kukukumbusha tu mpenzi mtazamaji, hii ni the package ya dakika kadhaa ambayo inakujuza wewe na kukuelimisha mambo mbalimbali, unajua katika lifestyle, mahusiano and stuff like that.
yes. Yeah.
Mimi hapa ni Neema Official, niko na yeah, tunazidi kukupatia mambo mengi sana ambayo maybe ulikuwa uyafahamu, sisi hapa tunakufahamisha, lakini maybe ulikuwa unayafahamu, sisi hapa tunakufahamisha kiundani zaidi.
Jade Gadi. Zaidi.
Na udhamini mkubwa ambao unatupatia sisi shavu la kututazama hivi kama unavyotuona hapa, ni Sessan product za Sessan, mafuta pamoja na asali.
Yes.
Ni mafuta ni bora na ni mazuri kwa ngozi, lakini pia kwa uimarishaji wa ngozi yako.
Yeah.
Lakini pia kwenye asali, asali ni nzuri na ina viwango vyote ambavyo wewe mpenzi mtumiaji utakuwa unahitaji kuvitumia, si ndivyo eh?
Yes.
Yeah, direct tuende kwenye love vibe.
Love Bites, Love Bites.
Leo tunaenda kuongelea kitu fulani. Tunaenda kuongelea nini, Jerry?
Leo tunaongelea ni vitu gani vinasababisha watu kucheat kwenye mahusiano.
Yeah, jamani, mahusiano.
Why should you cheat? Why?
Na kwa nini ucheat? Aya, tuanzie hapo. Kwa nini ucheat?
Mi nafikiri kuna watu wengine yani wamejizoesha tabia ya kutoridhika na sio tabia nzuri,
Unaona kama vile ukiwa na mtu mmoja, that's not enough. Hata kama anakupatia vitu vyote vyenye unahitaji.
bado anatoka nje. Why guys? Why?
Kwanza twende tu kwenye effect za kucheat.
Yeah.
Respect inapungua.
Kabisa, you know what? Mtu akikucheat like for the first time, yeah? Hata akija kuambia like amekupata and all that, then ameomba msamaha, akikusamehe okay, lakini let me tell you, ile mahusiano mliokuwa nayo before na mtakavyoishi from there itakuwa tofauti sana.
Yeah. Trust itapungua sana.
Trust inashuka sana.
And licha ya hivyo, hata yule ambaye umeenda kudate naye kule nje, let me say una almost 6 ladies.
Yeah.
6, imagine. 6. And all of those wanakufahamu wewe ukoje. Is that like, hey, oh my, you guys are not serious ambao mnafanya hivi vitu jamani, mjaribuni kuwa mnafikiria mara mbili.
You feel worthless, okay? So
Fikirieni mara mbili.
yeah, na nafikiri Naimo, yani cheating is not a solution. Kama kuna kitu umekosa kwa your partner, going out na kwenda kucheat, it's never a solution, okay?
Sure. Yeah.
Because mwenye unaye, kama your partner is not perfect, wewe mwenyewe you're not perfect. Hata yule unayeenda kwake, she or he is not perfect. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu cha kufanya, mwambie like mimi unaambia partner wangu I want this and this and this, kushinda utoke pale umenyamaza, you're going out kwa mtu mwingine unaenda kucheat.
Yeah.
Na unaweza ukamwambia, ni vitu vingine vinaelezeka, unamwelezea tu mwenzako kwamba ukifanya hivi mimi nitafurahi, ama usipofanya hivi, mimi nataka unifanyie hivi na hivi. Kwa hiyo ni vitu tu vya kuongea, like be open, talk. Ndio maana tuliongea juzi, just communicate, okay?
Yeah.
Ukicommunicate kushinda unyamaze, then you go out and cheat, it's never a solution. Ndio maana unaenda ana cheat na mmoja, tena kesho ataenda kwa mwingine, na will be that kind of a person, of which sio poa.
Lakini pia kwenye relationship watu wasipende kurush vitu.
Yeah.
Watu siku hizi jamani, people they just need, tuna date, tunaingia kwenye dating, everything we just do today. Hey, you should just, everything is just a matter of time.
Yeah.
Na maelewano yako wewe na huyo mwenzako. If it's okay kwenu, it's okay. And if it's not, then be patient. Yani be patient.
Yeah.
Kubali kusubiria. Kwa sababu you don't know, maybe mwenzako anakuwa ana lengo gani.
Yes.
Beside, kucheat sio solution ya matatizo kwenye relationship.
Yeah.
Unaweza ukacheat ndio kuongeza matatizo. Yaani hujapunguza ila unaongeza, na a lot inapelekea ku break.
Umeongeza. Yeah, they almost, yani inakuwa inafika the final thing inakuja kutokea pale after cheating and all that, wana break relationships na inakuwa mna break ile in a very very bad way kwa sababu mme lose trust.
Yeah. Inakuwa sio.
Yeah.
Kwa you guys jamani, sio kwa wakaka tu lakini pia kwa wadada ambao mna hizi tabia. Maybe you're a man una tabia kuwa na wadada zaidi ya mmoja, au maybe you're a lady una tabia kuwa na kaka zaidi ya mmoja.
Yes.
Jaribuni kuwa mna yani jaribuni kujirespect. Kuwa na mtu mmoja alafu ridhika.
Yes, respect yourself.
Kuwa na mtu mmoja just ridhika naye.
Yeah. Yeah.
Ukiona maybe kitu fulani hakijaenda sawa, settle, muongee, myajenge, mrekebishane.
Yes.
Kuliko just because maybe me my man hafanyi kitu fulani au maybe kitu fulani nakifanya mimi sijaridhika nacho, I just decide to go to another man. Hiyo sio solution.
Sio solution kabisa.
Beside yule kuwa na matatizo makubwa zaidi hata ya huyu hapa ambaye unaenda kumwacha. So yeah, that's a point.
And then kuna ugonjwa guys, like magonjwa ni mengi and all that.
Oh my.
Kwa hiyo you know what? Respect yourself, respect your partner, respect your relationship, sawa?
Yeah.
Weka heshima pale. Just self respect ni kitu kikubwa sana. Ukisha wewe mwenyewe ukijiheshimu, mheshimu mwenzako, heshimu mahusiano mlionayo because mliingia kwenye mahusiano kwa lengo fulani. So you guys, kama kuna kitu ambacho hakiko sawa, talk it out. Kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini pia dating someone for fun is not a, what should I say? Yani sio mchezo mzuri.
Yeah.
Mi kwamba namdate someone just for fun na muenjoy. You might find maybe yeye yuko serious na mimi. But mimi ndo kwanza I just want to enjoy maybe because ana hela au maybe because ana hiki au hiki. That's not sound. Na hiyo kitu pia jamani, ndio hiyo unakuta mtu I'm dating you for fun, that's why nina cheat kwa sababu sijaridhika na wewe, nitaenda kwa mwingine.
Kuna vitu tu anavitaka kwake. Maybe yeah, as you said, maybe kuna financial issues pale, ana pesa na nini.
Yeah.
So, it's not a good thing to date mtu for Just be serious. Mkiwa kwa relationship, mkuwe serious.
Yeah. So you guys, jamani, I think ilikuwa ni the package ya dakika kadhaa. Ilikuwa ni the package ya dakika kadhaa ambayo inakufahamisha wewe mambo mengi sana. Bila shaka umeweza kutoka na kitu fulani.
Yeah.
From the beginning tulianza kuongea mpaka sasa hivi umeweza kuelimika, si ndivyo eh?
Yeah.
Yeah. Tulikuwa na real life, kwenye real life tulikuwa tuna ni wazazi, kwamba wazazi wanafeli wapi katika kutoa majukumu yao kwa watoto. And kwenye Love Bite tulikuwa na ni vitu vipi vinavyopelekea mtu kucheat katika relationship au mahusiano, si ndivyo?
Watu kucheat kwenye relationship. Yeah. Yes.
So bila shaka umeweza kupata mambo mengi sana. Don't forget to subscribe and like our channel, lakini pia toa comment yako kwa ambacho una idea nacho, lakini pia kwa ambacho unafahamu juu ya Oh my, inatokea mtu anasema nimewahi kucheat.
Umewahi cheat, umewahi kuchitiwa? Yes.
That's not
Yes. What about your parents wanavyo kutreat wewe kama mtoto ama wewe ni mzazi, how do you treat your parents?
Yeah. Do you think wazazi wako wanakutreat fair? Au kama wewe ni mzazi, do you think kwamba mtoto wako unavyomtreat unamtreat fair?
How
Na kama sio fair, unadhani ni njia gani ambazo uzifanye?
fair, yes.
Bila shaka umeweza kupata kitu fulani kutoka hapa, si ndivyo?
Yeah.